Ni kwamba hivi vitu hapa hivi vimetolewa godown vinapelekwa kiwandani.
Kwa hiyo hayo malalamiko kwamba kila siku huwa wanapata shida ya magari kupita hapa,
Hapana, labda magari ya hapo hivyo, kwa maana yenye magari ya mavi ni mengi sana barabarani. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi niko kwamba ni hapa hivi yenyewe tunapakia chuma, gari inaenda kiwandani basi. Ni siku moja.
Yaani kwamba leo na kesho
Hapana, leo leo.
bado tunaziona ziko nyingi.
Yaani zote zinapakiwa. Yaani kesho mkija mzikuti.
Wala viongozi hawajawahi kukuambia usio unaweka barabarani.
Yaani kwa kwamba siwezi kaa nani kwa kwamba ni barabarani sikepa kutokana kwa kwamba wananchi wanalalamika. Kwa maana barabara inakuwa na jam sana na magari ya maji taka.
Una muda gani toka unafanya hivi?
Muda mrefu.
Muda mrefu.
Kama miaka 3 4.
Majina yako?
Nixon Edwin Shirima.
Prosper Msofe ni diwani wa daraja mbili. Karibuni sana waandishi wa habari hapa nyumbani. Nimesikia malalamiko ya wananchi juu ya scraper ambazo ziko kwenye barabara ya Matilda Matokeo. Kuna vijana wameweka ma scraper, machuma, mabati barabarani na watu wakipita na magari wanapata kero. Hilo nimeshaliona na nilishalifikisha kwenye ODC na tushamwelekeza mtendaji kuchukua hatua, kuandikia barua vijana wote wawili waondoe mascraper pembeni. Na hili ilikuwa tumekubaliana tangu Disemba 20 waondoe vitu vyote pale. Lakini nimesikia kwamba bado hawajaondoa. Sasa kwa sababu mmekuja kuulizia hilo, nataka niwahakikishie kwamba ndani ya wiki hii tutahakikisha mtendaji anachukua hatua, wanaondoa vitu pale. Kwa sababu washatuahidi mara nyingi, wanatafuta nyumba ya kupangisha, wanatafuta godown la kuweka mali zao. Lakini naona kama imekuwa sasa mtaa mzima na barabara nzima ni scraper tupu. Niwaahidi kwamba nitachukua hatua na wananchi walisikie kwamba tutahakikisha kwamba yule bwana anapisha pale wote wawili, lakini na wengine wote walio karibu na barabara tunaomba wapishe barabara ili barabara iweze kufanya kazi inayostahili. Muda mrefu kwa sababu hii notice tumeanza tangu June last year. Tangu June miezi 6 sasa inakwenda wa 7 huu. Na mtendaji mwambie achukue hatua. Lakini ninajua waliahidi wakaandika barua kujicommit kwamba watahama, na ilikuwa mara ya mwisho Disemba 20 wao wameondoka. Lakini kwa sababu umeshaondoka na leo ni tarehe 20 na karibu na 23, 24, 23 leo nadhani. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wanaondoka mapema kabla ya mwisho wa mwezi. Hiyo na head straight, kwa sababu hata mimi napata kero nikipita pale, naona wananchi wanapata kero wengi, barabara ni kubwa ile inapitisha watu. Sasa hatuwezi kuzuia watu wengi kwa sababu ya mtu mmoja anafanya biashara zake njiani. Na nataka nikuahidi kwamba mwisho wa mwezi tunajua ni tarehe 30, 31 njoo. Tena njoo tutahakikisha kwamba wameondoka. Na hiyo nalifanya na straight tutakwenda pale pamoja, hata ikiwezekana sasa hivi nikawaeleze mkisikia, kuelekeza kwamba waondoke na barua wanazo na wanapaswa kuondoka kweli.
Barua nilishamwandikia na nakala pia nilikutumia.
Yaani nayo na ndio ninachowaambia hapa kwamba nakala tunayo na mimi najua wameandikiwa. Sasa tunafanyaje ili waweze kuondoka? Mimi nimewaahidi hao waandishi kwamba atakapofika mwisho, kabla ya mwisho wa mwezi lazima wameondoka.
Ngoja tuone tutakachoweza kufanya. Tuone tutakachoweza kufanya kumuondoa.
Okay, basi kwa tuangalie kesho tutakapo.
Maana ilikuwa issue ni aliingiza vitu vyake ndani pale na alishakodisha ile godown pale kwa ajili ya kuingiza.
Exactly. Yes.
Sasa bado anaendelea kuweka nje.
Sawa, hebu naomba kesho tuende wote pale bwana.
Ngoja tulifuatilie sawa.
Asante sana.